Wengi wanaosajiliwa kama yeye mwisho wao huwa hauwi mzuri klabuni, kwa sababu klabu za Yanga na Simba ni klabu ambazo ili mzawa wakupe sana kipaumbele lazima uwe exceptional, otherwise unakuwa ni mchezaji wa kawaida, na mifano anaweza akaiona kwa wengine waliotangulia kabla yake, ili yeye aweze kujitengeneza awe mtu wa pekee kwenye timu. Ukiangalia wachezaji ambao wamesustain kwenye kikosi cha Yanga ambao walikuwa wazawa ni hawa wachezaji kama kina Jobu, kina Baka, kina Kibwana, hao ndo wameweza kusustain, lakini kuna kundi kubwa la wachezaji ambao wamewahi kusajiliwa eneo la ushambuliaji lakini hawakuwahi kusustain kwenye kikosi cha Yanga. Ukiangalia mchezaji kama Crispin Ngushi, Yusuf Athmani, Waziri Junior Shentembo, mwangalie mchezaji mwingine ambaye sasa hivi kupata nafasi imekuwa changamoto, Dennis Nkane. Utagundua Tanzania hii kwenye kikosi cha Yanga tangu ameondoka Msuva, sikuwahi kushuhudia mchezaji mwingine mzawa ambaye aliweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga na akawa mchezaji ambaye ana kipaumbele kikubwa kwenye timu. Kwa hivyo ili Offen Chikola awe anapata nafasi mara kwa mara, lazima awe exceptional, asiwe mchezaji wa kawaida.